Lea na taarifa zetu kuu. Baraza tawala la kijeshi la Gabon lililochukua madaraka Jumatano alfajiri limemtaja mkuu wa kikosi cha ulinzi wa rais Jenerali Brice Oligui Nguema kuwa kiongozi wa mpito. Tangazo hilo limetolewa licha ya jumuiya ya kimataifa kulaani mapinduzi hayo yaliyofanyika baada ya mvutano kutokana na matokeo ya uchaguzi mkuu uliofanyika Jumamosi iliyopita. Abdushakur Aboud anaarifu zaidi.
Il est porté à la connaissance de la communauté nationale et internationale, que M.
Maafisa wa kijeshi katika taifa la Gabon, moja kati ya mataifa yanayosafirisha mafuta kwa wingi barani Afrika, walitangaza alfajiri ya Jumatano kwamba wamechukua madaraka na kumweka Rais Ali Bongo katika kifungo cha nyumbani pamoja na familia yake.
Ali Bongo Ondimba est gardé en résidence surveillée. Il est
Kijana wake amekamatwa kwa ajili ya ulaji rushwa. Afisa mmoja asiyejulikana alitangaza kwamba wanafuta matokeo ya uchaguzi ambayo Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilimtangaza Bongo kuwa mshindi na kutangaza kwamba wanafunga mipaka na kuvunja taasisi na vyombo vya serikali.
Ali Bongo Ondimba est gardé en résidence.
Kufikia jioni ya Jumatano, afisa aliyejitambulisha kama Kanali Ulrich Manfoumbi alitangaza kwamba baada ya mkutano wa viongozi wote wa kijeshi pamoja na majenerali waliamua kwa sauti moja kumteua Jenerali Brice Oligui Nguema kuwa mwenyekiti wa kamati ya mpito na kurudisha taasisi za dola.
Faisant suite à la réunion de ce jour, à laquelle ont pris part la totalité des commandants. À ce qui précède, le général Oligui Nguema ordonne la reconnexion de la fibre optique et le rétablissement des signaux des chaînes radio-télévisées internationales sur les différents bouquets de diffusion et
Kutokana na hilo, Jenerali Oligui Nguema ameamrisha kuunganishwa tena kwa mawasiliano yote ya redio na televisheni ya kimataifa, vyombo vyote vya habari vilivyopo Gabon. Zaidi ya hayo, rais wa mpito anasisitiza juu ya haja ya kudumisha utulivu na amani katika nchi yetu nzuri.
Kanali Manfoumbi aliendelea kusema kwamba hali ya maisha itarudi kuwa ya kawaida kuanzia leo Alhamisi na watu watakuwa huru kufanya shughuli zao kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 12 jioni hadi pale amri mpya itakapotolewa. Wananchi katika miji mbalimbali walikuwa wakisherehekea siku nzima, wengi wakiwa wamepigwa na butwaa na kutoamini kwamba utawala wa miaka 55 wa familia moja ya Bongo umefikia ukingoni. Hata hivyo, kuna baadhi wangali wanatilia shaka kwa vile kiongozi mpya kulingana na duru za kuaminika ni binamu wa Bongo. Kwa hivyo wanaamini familia bado iko madarakani. Jumuiya ya kimataifa imelaani mapinduzi hayo. Msemaji wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Stéphane Dujarric akizungumza na waandishi wa habari mjini New York amesema Antonio Guterres amelaani mapinduzi hayo.
The Secretary General is following closely the evolving situation in Gabon.
Katibu mkuu anafuatilia kwa karibu hali huko Gabon na ana wasiwasi kutokana na ripoti za kuwepo kasoro kubwa kwenye matokeo ya uchaguzi. Hata hivyo, analaani jaribio la mapinduzi linalotumiwa kama njia ya kutanzua mzozo baada ya uchaguzi.
Mwenyekiti wa Kamisheni ya Afrika Musa Faki Mahamat amelaani mapinduzi hayo akisema anafuatilia kwa karibu matukio na kutoa wito kwa jeshi la taifa na vikosi vya usalama kuhakikisha usalama wa rais na familia yake. Rais wa Nigeria Bola Ahmed Tinubu ameeleza wasiwasi kutokana na hali ya nchi hiyo, akisema anafanya kazi kwa karibu na viongozi wenzake wa AU ili kuweza kufikia maridhiano juu ya hatua gani kuchukua. Viongozi wa Marekani, Uchina na Umoja wa Ulaya wametoa taarifa kulaani mapinduzi na kusema wanafuatilia kwa karibu matokeo nchini Gabon. Abdushakur Aboud, Sauti ya Amerika, Washington.
Na mtazamaji, vijana wengi waliojitokeza kujaribu bahati ya kusajili